Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imesema ipo tayari kusikiliza na kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikikumba sekta ya elimu hapa nchini pamoja na changamoto katika upande wa walimu wa shule za msingi na sekondari. Akizungumza kwa njia ya simu katika sherehe ya walimu kiwilaya iliyofanyika wilayani Bukombe mkoani Geita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa nchini Qatar amesema serikali itaendelea kutoa ushirikiano katika kutatua changamoto za walimu hapa nchini. Kwa upande wake, mgeni rasmi katika sherehe hizo, Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda amesema dhima ya serikali ni kuhakikisha serikali inatatua changamoto zote za watumishi ikiwemo walimu kupandishwa madaraja pamoja na kuweka mazingira safi kwa watumishi wa sekta ya elimu.
Kwa sababu leo kwa Geita, Geita oye! Walimu oye! Kuna salamu za upendo kutoka kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, karibu.
Walimu oye! Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Ndiyo, ndiyo.
Oh.
Habari za huko?
Nzuri Mheshimiwa Rais, tuko hapa na walimu wa Bukombe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Wanakusikiliza Mheshimiwa Rais, karibu.
Haya, walimu, walimu oye! Haya, nimefurahi kusikia leo mna kikao chenu. Nilikuwa ni waunge huko, lakini naibu waziri mkuu amefanya kazi nzuri ya kuja kukaa nanyi, nami nawatia moyo mfanye kikao kizuri, mje na maazimio mazuri, na serikali tutabeba maazimio mtakayokuja nayo tuyafanyie kazi. Tunajua walimu ndiyo jeshi letu, walimu ndio jeshi kubwa Tanzania. Kwa hiyo serikali ipo tayari kusikiliza changamoto zenu na kuzifanyia kazi. Kama mnavyoona, tumeanza kufanyia kazi mambo kadhaa kwenye sekta ya elimu. Kwa hiyo tutaendelea kuondosha changamoto hizo kidogo kidogo mpaka tufikie pale ambapo sio ya kuridhisha kabisa, kwa sababu duniani hakuna cha kuridhisha kabisa, lakini angalau hali ziwe nzuri, mazingira ya kusomeshea na kusoma yawe mazuri. Vinginevyo, mama yenu niko Qatar, nahangaika kutafuta. Nikitoka hapa nitakwenda India na kwenyewe nakwenda kutafuta. Mniombee nirudi na neema, alafu tuje tujenge nyumbani. Vinginevyo nilitaka tu niwasalimie, na nimemwambia waziri mkuu, naibu waziri mkuu aweko hapo awasikilize vizuri, alafu aniletee yale mtakayokubaliana, tuone jinsi ya kuyatekeleza. Mimi niwatakie mkutano mwema, niwatakie kila laheri, nanyi mniombee safari njema. Asanteni sana walimu oye!
Asante sana Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.
Asante, asante sana. Asante naibu waziri mkuu, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Niombe sana, purukushani zinazoendelea na hasa kwenye ngazi za juu pale haziwasaidii sana hao walimu, haziwasaidii. Tutafute kila mbinu, tafuta namna ya kuintervene pale. Hawa wanataka watu wakae pale kutetea maslahi ya walimu, lakini kukaa mnagombana wenyewe tangu asubuhi, nimeshuka hili, nimeshuka hili, huku walimu wanawashangaeni. Tuliwatuma mwende kugombana huko, tuliwatuma mwende mkatusemee. Sasa nimeona niseme hili kwa sababu ni siku ya walimu duniani. Walimu wanachotaka chombo hiki kiwe ni chombo ambacho kiko pale kinajali kwanza matatizo ya walimu na waone namna ya kuyafikisha kwenye mamlaka zinazohusika. Imani yangu ni kwamba kwa sababu Biteko na kanafasi haka kama ongezeka ongezeka kidogo hivi, unaweza ukapata nafasi ukawasikiliza, uwaulize kulikoni, ili tuone kama kuna namna ya kumaliza shida zao, alafu tuone tunafanyaje.
Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani mwaka 2021, kumeandaliwa promotion Ya watumishi kwenye mkoa zaidi ya 10,000. Katika hao 10,000, 8,700 ni walimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wamepanda madaraja. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Na ndio maana alikuwa anasema yako mambo ambayo ameshayafanya na yale ambayo bado anaendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo ndugu yangu yule aliyepiga shairi, nadhani hizi takwimu ni sehemu sasa kwenda kuboresha ile shairi, ili sehemu ya kushukuru na kuomba yale ambayo bado hajafanyiwa kazi.
Tumefanikiwa kujenga tawi letu hapa, na tawi hili limejengwa na mzawa wa hapa, lakini kwa namna ya pekee tumeendelea kuhakikisha kwamba tunatoa huduma mbalimbali kupitia ATM na mawakala mbalimbali. Sasa ukiona benki imefika sehemu, maana yake ni kwamba inaenda kufungua fursa. Fursa hizi ni kwenu ninyi ambao ni walimu ambao siku hii mko hapa, kwa sababu mnapata nafasi ya kuweza kujipatia mikopo, mnapata nafasi ya kuhakikisha kwamba mnatunza pesa zenu kwa usalama zaidi, lakini mkipata pesa zenu mna uwezo pia wa kufungua biashara ndogo ndogo ili na nyie muweze kuwa na kuweza kujizatiti zaidi.